Alafu tukutane Sunday. Jina la Bwana apewe sifa. Na naamini kabisa apostle atachukua muda wa kufundisha amalizie, alafu tupate muda mchache wa kuombewa. Ni vizuri kumalizia. Bwana apewe sifa. Biblia inasema katika Mhubiri ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Bwana asifiwe sana. Sasa hii mwisho ndio iko na nguvu, maana tayari ameshaweka foundation, ameshajenga, sasa anaweka roof. Bwana asifiwe sana. Na ama tuite ni kusakafia ili iwe vizuri sana. Kwa hiyo ninaomba tusipoteze wakati, tusimame. Kwa wale ambaye mlimuona tu kwa Facebook na wapi, anaitwa Mtume. Mtume ni kutumwa. Bwana apewe sifa. Na akakubali kutumika, na ndio maana amekuja. Bwana asifiwe. Na kazi ya mtume ni kufufua vitu vingine zimekufa. Sema amen. Kwa hiyo kubali kufufuliwa leo. Sema amen. Na jina revival ni kufufuliwa. Na revival inakuja na vitu vitatu. Bwana apewe sifa. Kuinuka kiroho. Sema amen. Na kuwa na mali na kutoa. Unajua watu watasema nimeongea vituko kwa sababu watu hataki kuambiwa kutoa. Wacha niwaambie, wakati Pentecost ilipokuja ni revival. Biblia inasema waliuza vitu vyao. Bwana asifiwe. Wakaleta miguuni pa mitume. Kwa hiyo revival inakuja na mali. Na nafikiri Mungu anaona haleti revival ya mali kwa sababu wachoyo ni wengi. Wacha tuwape. Bwana apewe sifa. Maana anaangalia kale kadogo hautoi, na akileta revival. So naomba Mungu leo afungue mbingu mpaka ya revival ya vitu. Na Bwana atawabariki sana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu hii ni siku ya nne ambaye Bwana tumekuona kwa njia isiyo ya kawaida. Asante kwa sababu ya kutumia mtumishi wako. Bwana ametunenea mambo ya thamani, mambo ya kufungua maisha yetu, mambo ya kujenga imani, mambo ya kufanya imani yetu inuke juu. Baba, tunakuomba ya kwamba anapoenda kumalizia siku ya leo, ninaomba Bwana mafuta iteremke juu yake zaidi. Bwana ukaweze kujibu maombi ya kanisa hili. Na Bwana, kila ambacho Bwana umekusudia afanye siku ya leo, Bwana tumefungua mioyo, mutumie kama vile umekusudia, na kusiwe hata mmoja Bwana ameingia katika nyumba hii siku ya leo atoke vile ameingia. Aliyefungwa afunguliwe, aliyefika mwisho uanze naye, aliyo na machozi ukampanguze. Baba, maisha ambaye yamefika mwisho Baba ukaijenge upya kwa utukufu wa jina lako. Nami Baba ninachukua mamlaka na uwezo ulionipa Baba kuwa Baba kuhani wa maeneo haya, nikiangusha kila ngome zote na kila ufalme wote na kila roho zote za uchawi na uganga zinazoharibu kazi ya Bwana, tunaiharibu katika jina la Yesu. Na nakutangazia huna mamlaka ya kumuuliza ni nini anafanya maeneo haya. Nikiwa msimamizi wa maeneo haya na kuhani wa maeneo haya, nimeachilia mamlaka kila maeneo katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana atakaposimama kwa madhabahu hii, ninaamini ya kwamba tukimalizia uweza wako utaonekana. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Kwa hiyo ninaomba tafadhali atakapokuja fungua moyo wako vizuri. Bwana asifiwe. Ni mtu anatembea na imani na naamini. Na hata ukisikia amekutajia kitu akakwambia utafanya, usidoubt. Bwana apewe sifa. Usidoubt akikwambia fanya hivi ama mwaka huu ujao utakuwa na hii. Belief. Mimi naamini kwamba Wafilisti hawatazunguki tena. Nilishika hiyo neno kabisa. Nilishika hiyo neno na nikashika underground. Under?
Anda tuunganishe mikono, tumkaribishe Apostle kwa makofi. Apostle Lekule, karibu katika jina la Yesu. Amen, amen. Welcome.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie mchungaji wetu makofi mazuri. Na wewe jipigie makofi kwa kufika. Alafu tumpigie mfalme wa falme makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Unaweza kukaribia kiti chako kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wale ambao hawakuwepo labda pengine siku mbili, jina langu naitwa Philbert Lekule, ama ukipenda kuniita jina rahisi niite tu Lekule. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Nilipokuwa nakuja mama aliniambia niwasalimie sana. Ni mtu ameoa mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa neema tena leo ninachukua nafasi kumshukuru kwa sababu si jambo la kawaida. Pia nikiendelea kumshukuru mtumishi wa Mungu Pastor Tarimo pamoja na mke wake na jamii yote ya kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu azidi kuwatendea mema. Hata kukaa hapo kunisikiliza ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kila wakati tunapopata nafasi kama hizi si jambo la kawaida. Na ninaamini umebarikiwa na utabarikiwa. Kwa hivyo kile kitu ambacho nataka Mungu akusaidie tu kujiandaa, jiandae tu kupokea. Maana baada ya mafundisho ni kupokea. Ni vibaya sana upokee bila mafundisho. Sema amina. Unajua hata ukiambiwa receive na hujui, haujafunzwa kitu ni makosa, kwa sababu utakosa ku maintain. Kuna baraka za muda tu, lakini kuna baraka za kudumu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilipokuwa nikiangalia video nilikuwa na repeat pale nyumbani, nikaona kuna mahali nilikosea maandiko. Kuna mahali nilisema nani Ayubu 10:42, sio 10:42, ni 42:10. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambapo Ayubu alirudishiwa vitu mara mbili mara mbili. Tumejifunza kuhusu nguvu ya baraka. Na tuligundua kwamba nguvu ya baraka huwa inapatikana kwa mtu kutii neno la Mungu. Na baraka si kuwa na magari wala manyumba, maana hizo zote watu ambao hawamjui Mungu wanazo. Sema amina. Nadhani kama hujaitembea nchi nyingine, mimi niliwahi tembea China. Ukitembea China kule hawajui hata Mungu ni nani. Yaani kuna watu hawaamini Mungu wala shetani, wako tu hivyo. Lakini wameendelea sana. Kwa hivyo haimaanishi kwamba wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Amen yako iko chini. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ni kitu tofauti kabisa. Mtu anaweza kuwa na hizo vitu zote lakini akawa matatizo yamemjaa kwa sababu amelaaniwa tu. Ndoa inaharibika, watoto wanaharibika, maisha yake yanaharibika, magonjwa, hana amani. Hizo sio baraka. Sema amina. Sitaki kurudia tena huko, lakini tukaona baada ya kujua kwamba baraka zinapatikana kwa kutii, tukaona namba moja, mtu ambaye amebarikiwa, nguvu ya baraka humuongoza kuleta mafanikio. Namba 2, tukaona inakupa ulinzi. Jana tukafikia hapo namba 3 kwamba inakupa kutawala. Nani amegusa tena hiyo kitu jamani? Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Inakupa kutawala na kumiliki. Napaswa kujua makusudi ya Mungu kumuumba mtu ni ili amiliki na kutawala. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tutazungumzia hapo kidogo, alafu niende kwenye hii point ya mwisho. Nataka tutege sikio lako la imani na uwe tayari kupokea. Kama vile tu mtumishi wa Mungu amesema. Unajua kuna wakati mwingine naambiaga Wakristo wengi leo usipowaombea maombi mingi, uweke na miguu juu na mishumaa, hawataamini. Lakini Yesu hakuwa anaombeaga mtu. Alikuwa anasemaga, una shida gani mama? Mimi ni mgonjwa. Pona. Sema amina. Nini umebeba hiki? Ni mtoto wangu amekufa, ni mwana wangu wa pekee. Unampeleka wapi kumzika? Hebu fungua jeneza, kijana amuka. Ilikuwa simple tu. Sema amina. Lakini kile kinafanya watu wengi leo tunapata kusumbuka kuombea watu hawaamini. Kama mfano, acha nikupatie mfano. Unaweza ukaongea kuhusu mambo ya shida ya ndoa ama shida ya magonjwa, ukamaliza na ukaombea watu wengine wakafunguliwa hivyo. Ukiingia pale ofisini unasikia pastor, kuna mama anataka kukuona ama kuna mzee anataka kukuona. Ukimwambia mzee karibu kwenye ofisi unataka nikusaidie nini?
Okay, unajua pastor, kuna mahali pananiumaga hapa, nimeenda hospitali mara kadhaa, ni kama sasa pale tulihubiri nini, tuliombea nini? Kwa hivyo hata ukija kwenye ofisi nikikuombea nitakuwa nakudanganya, hautasaidika, bado utakuwa na doubt. Amini tu, utaona ukuu wa Mungu. Sema amina. Nisemaga Mungu alipokuwa akifanya dunia alikuwa simple tu. Alisema dunia iwepo na ikawepo. Kila kitu akasema kiwepo, akiwa ametulia tu. Kwa hivyo na wewe ni mtoto wake. Yule anayekuambia pokea, na wewe ukiamini, yeye anaamini na unaamini, on the spot inaingia. Sema amina. Mimi wakati niliombewa ukimwi sikuombewa, nikaambiwa Baba, katika jina la Yesu ninakuombea upone. Niliambiwa tumepona. Tena nakumbuka yule mtumishi alikuwa anafika mahali anasema kuna watu ambao wako hapa wanangojea nilitaje jina la Yesu. Nisipotaja watasema mimi ni Freemason. Kwa sababu watu wanachunguza watu kwa different way, lakini ukweli huwezi kuchunguza mtu kama una Roho Mtakatifu ndani yako. Sema amina. Roho Mtakatifu lazima awe amejaa ndani yako kabisa. Unaweza uenda mahali usikie pana neno kweli, lakini usikie Roho wa Mungu anakuambia hapa ni jaro tu. Wewe ondoka na uende. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo muombe Mungu akusaidie. Kitu ninachokuombea uwe na imani. Pastor, tungekuwa watu wana imani leo tusingekuwa tunateseka kuomba. Ni kutamka tu. Wewe, mimi nikutana na mtu ananiambia pastor, mimi ni mgonjwa na mimi sina mtoto. Na ukumbuke mimi nilikuwa sina watoto miaka 15. Ninamwambia tunaenda mama, utapata mtoto. Kama nakumbuka mdada mmoja alinifuata nyumbani kwangu na hapo hakuna mahali pa kuombea. Tuko na watu huko ndani. Nikamwambia mimi sina, nilikuwa na miaka 14 sasa hiyo sijapata mtoto. Nikamwambia mimi sina, nina miaka 14 sina watoto, lakini nakupa mtoto. Nenda. Siku moja nimeshamsahau kwa sababu alikuwa ni wa kanisani kwetu. Nishamsahau kitambo. Ikapita miezi kadhaa nikasikia kwenye ofisi yangu naambiwa kuna mtu anataka kukuona. Nikaona mtu amekuja, kitu kiko hapa. Pastor, hey, mimi si tasa tena. Aliamini maneno tu. Lakini mwingine mpaka upige magoti useme Baba katika Yesu akiwa mbinguni atushangaa. By the way, hakuna hata mahali Biblia inasema tuombee mgonjwa. Hakuna kwenye scripture kama hiyo. Isipokuwa mmoja tu inasema mtu akitenda dhambi awaite wazee wa kanisa wampake mafuta, wafanyaje? Wamuombee. Maana kwenye kuomba kwa mwenye haki kunafaa sana. Si ni kweli? Lakini mahali Biblia inasema ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo. Hicho tu. Kile kinafanya tunasahau unatoa pepo moja mwezi mzima ni kwa sababu watu hawaamini. Na hata kama wanaamini kuna vitu hawajakubali kuachana navyo. That's why. Sema amina. Mwambie mwenzako just believe. Beba tu nini? Imani itakusaidia. Sasa tulikuwa namba 3 kwamba unapo nguvu ya baraka baada ya kukufanikisha, baada ya kukupa ulinzi, maana Mungu ajikufanikisha lazima akupe ulinzi ili uyafurahie mafanikio yako. Hautakufa before your time. Sema amina. Wewe hautakufa kabla wakati wako. Nakwambia kwenye semina hii, hata kama ulikuwa unakufa kesho, haufi kwa jina la Yesu. Kifo cha mtu mchanga kistahili kabisa. Biblia inasema ukimtumikia Mungu utakufa ukiwa mzee. Hata Biblia inasema kwamba wanaomtumikia Mungu watazaa hata wakiwa wazee. Wewe unataka kufa ukiwa kijana na hujahubiria hata watu 10 wakaokoka, unaenda wapi? Alafu kibaya zaidi unaachia mke wako madeni. Utaenda kuulizwa huko mbinguni. Wewe unakufa alafu watu wa dunia wanakuwa na ujinga fulani. Tulikupenda, Mungu akakupenda zaidi. Yaani Mungu akupenda ufe. Mungu akikupenda ufe, alimpenda Enoch akasema wewe hautakufa, tunaenda na wewe. Sema amina. Kwa hivyo Mungu akikupenda ufi. Mwambie mwenzako ufi. Mimi nilisemaga hata Mungu akitaka nikufe atapata shida kwa sababu sijakubali. Hata akitumana namwambia nikwenda, mimi nataka kuishi. Sema amina. Nitasimama kama Hezekia, bora niwe na vitu vya kumuonyesha. Huwezi mwambia Mungu sitakufa na huna kitu cha kufanya. Hata yule aliyesema sitakufa, alisema sitakufa nitaishi niyatangaze. Alikuwa na reason ya kusema sita. Sio unasema hutakufa na wewe ni mshirika tu kanisani. Hauna faida. Lazima uwe na faida. Na Biblia inasema tunda linalozaa litakatwa na ni tunda lisilozaa litakatwa, lakini linalozaa litaendelea kusafisha. Wacha nikupe siri. Mimi wakati niliombewa nilikuwa na watu wenye ukimwi wengi. Baadhi yao huyu anawafahamu. Na waliombewa kama mimi. Na mimi wengine niliwapeleka na mwingine amepona mpaka leo, ameshawahi na mpaka na watoto. Maana nilipokuwa nimepona ukimwi nilikuwa sijui kuhubiri Yesu. Nikikuona tu umeparara parara uso, ukiona tu hapa lips yako imeanza kuharibika haribika, nakwambia twende mahali. Hata nilikuwa sikwambii kanisa, maana najua utakataa.
Maana mtu ambaye hajamjua Mungu ukimwambia twende kwa mganga, hata kama ni saa 8 usiku ataamka. Lakini ukimwambia twende kanisani, hapo ndio shetani ameweka msumari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa naambia mtu twende maha. Sasa kuna watu niliombewa nao lakini walikuja wakakufa. Kuna mtu anaitwa Mdudu, kuna anaitwa Michael, kuna anaitwa mke wake, kuna mtu mwingine anaitwa Jongo. Jongo ulikuwa unamjua. Mpaka mama mwingine akaniuliza, "Pasa, kwani Mungu anapendeleaga? Mbona wewe ulibaki?" Mimi nilivyookoka nilikuwa nashuhudia kama sina akili nzuri. Sema amina. Wengine mpaka nilikuwa nalazimisha kwenye jukwaa, nawaambia si useme wewe ulipona wewe. Akisimama anasema vile umesikia pasa amesema. Ushuhuda unafanya Mungu aendelee kukuweka hai. Haufi kwa sababu anaona unazaa. Tunda linalozaa halikatwi, linaboreshwa, linaendelea kuzaa. Kwa jina, mwambie mwenzako umefanya nini kwenye ufalme wa Mungu. Wengine hata sadaka hamtoagi. Kitoa hela unatoa na manunguniko. Na mimi naambiaga mtu kuliko utoe sadaka alafu useme kwa nini nimetoa, usitoe. Maana umefanya kazi ya bure. Na ukisikia wale watu pasa wanasemaga huko nje wachungaji wanaendesha maprado hivi, nikuulize, kwa hivyo unataka mchungaji akae kama mganga? Eti siku hizi wachungaji wanaendesha maprado, wanajenga magorofa, watoto wao wanasoma shule nzuri. We ni jinga. Kwa hivyo nataka mimi nikae kwa Mathare ndio ujue mimi ni mtumishi? Mimi si mganga. Mganga anakalia vibuyu huko, lakini mtu wa Mungu lazima awe amebarikiwa. Sema amina, ili aweze kukubariki na wewe. Sasa nikiwa na njaa, acha nikwambie, naambia watu wengine, mtumishi wa Mungu, Jumapili ngoja nitakufundisha kitu kitakusaidia. Kuna niliambia kwa Wakristo, mimi si pretender, naambia ukweli. Kama niko kanisani na kuna watu wananibarikigi. Akiniambia pastor, shika hiyo kadi ya simu. Shika hiyo. Kuna pastor mtu akiombaga, kuna huyu anapitaka tu, baba kumbuka Wairimu, kumbuka Mweni. Kuna mahali anafikaga anakumbuka mpaka sehemu zingine hazikumbukwi. Maana akifika huko anakula anasikia raha. Is it true? Maana huyo mtu hata ukiangalia watu kama kina Abraham, kuna watu walipewa chakula wakashiba ndio wakasema utapata mtoto. Siseme amen. Tumbo likiwa limefanyaje? Sasa unataka nikija hapa nikiwa na matambara nikwambie utabarikiwa, nitakuwa nakudanganya. Maana uchungu ninao moyoni. Kataa kwa jina la nani? La Yesu. Mungu hakulagi sadaka. Ni sisi tunaikula. Naambiaga watu nikiwahubiria tumbo iko mbele. Ambia mwenzako, umeona hiyo tumbo ya mchungaji? Shauri. Shida wa Kristo wanatakiwa waambie kuna mafuta inauzwa 10,000, kuna vifagio, hapo ndio wanaingia deep. Hata shamba watauza. Na unatapeliwa. Toa kitu ambacho unajua ni neno unalifanya. Sema amina. Nimeingilia mahali. Mnisamehe. Sema tutamiliki na kutawala kwa jina, sema kwa jina la Yesu. Kwanza ujue, ushike kile cha kwanza nilichokufundisha kwanza, kwamba baraka zinatokana na utiifu. Kwa sababu hata kutoa ni utiifu. Ulishai kugundua watu ambao hawajaokoka wanajua kufanya mambo mema kule kwao kuliko watu ambao wanamjua Mungu? You know why? Nenda kwa dini, magari zimejaa nje. Njoo kwa walokole, matajiri aingiaje kanisani? Ako kwenye dini kule, kuna kule ambapo Mungu hayuko. Sasa kuna mtu mmoja aliniuliza, "Pastor, mbona inakuwaga hivyo?" Lakini nikagundua lazima tutafute namna ambavyo wewe mwenyewe utaishinda hicho kitu. Kwa sababu huku kwa Mungu kuna upinzani, kwa sababu shetani anajua umeingia kwenye kweli, kwa hivyo anakuzuia usifanye kitu fulani ili usije ukafanikiwa. Is it true? Bwana Yesu asifiwe. Huku kwa Yesu ndio kuna upinzani. Ndio maana ukikuta makanisa ya walokole ndio kuna masengenyo. Huwezi enda Katoliki ukute masengenyo. Usikie mtu akisema mama fulani anavaga hivi. Lakini kwa Kristo utasikia hiyo kanisa, sijui pastor, sijui mama, sijui mzee wa kanisa, hiyo huko. Lakini huko kwa Katoliki wako wana umoja, maana shetani hajipigi. Kwa hivyo sema amina. Shetani yuko hapa, ukule ni kwake, ni parking. Kwa hivyo lazima ujitafute, ujipate ili uweze kushinda. Sema amina. Umeingia mahali penye baraka, lazima ufanyeje? Ubarikiwe. Sema mimi nimebarikiwa. Sema sina laana, nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Ulikuwa uzao wa laana, sasa ni uzao wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tusome kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya ngapi? 11 mstari wa 8. Hebu mtu anisomee. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 11 mstari wa 8.
Kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo, pate kuwa na nguvu na kuingia mkaimiliki nchi,
mpate kuwa na nguvu. Shika hapo. Mimi nataka upate hiyo pointi ya kwanza. Kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo, mpate kuwa na nguvu. Kwa hivyo nguvu ya baraka, yani nguvu gani? Ni nguvu ya blessing. Sema amina. Sema nguvu ya baraka. Ukiwa na nguvu ya baraka, nilisema popote unapoingia, unapotoka, unakuwa umebarikiwa. Hata kama una nyumba, hata kama una magari, lakini ndani yako kuna kitu extra ambacho unaweza ukafanya kitu ambacho tajiri hawezi kufanya. Sema amina. Kwa hivyo wakati wowote utakapotii Mungu na kuyafuata maagizo yake yote na kutembea katika njia zake, Biblia inasema kwamba ili mpate kuwa na nguvu na kuingia kuimiliki hiyo nchi muivukiayo kuimiliki. Endelea mtu wa Mungu.
Nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi.
Nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi Bwana aliyowapia baba zenu. Yaani Mungu akikubariki, hakubariki uishi muda mfupi. Uishi maisha marefu, ufurahie mpaka uzao wa uzao wako. Uwe na vitukuu ukiwa hai. Sema amina. Baba yangu aliyenizaa mimi ana vitukuu na hajamjua Mungu. Sembuse mimi ambaye namjua Mungu. Ndio maana mimi hukataga yale maandiko yameandikwa kwenye Biblia yanasemaga miaka ya mtu ni 70. Hiyo mimi nimekataa. Si kweli. Kwa sababu huyu aliyesema hivyo ilikuwa ni mawazo yake. Hii Biblia usipochunga vizuri, si kila kitu unafaa ukibebe useme hiki ni cha kwangu. Kuna vitu vingine vimeandikwa kwa mawazo ya watu. That's why unakuta hata Paulo alikuwa anasema hiyo sio mimi, sio Mungu amesema, ni mimi. Kwa hivyo lazima Biblia Mungu akusaidie kuielewa. Sema amina. Uelewe hii kitu ilizungumziwa kwa season gani na ilizungumza kwa sababu gani. Mimi ninaamini unaweza ukaishi hata miaka 200 kama unaamini.
Amina.
Sema amina. Inawezekana. Sasa leo tunaona watu wanaishi miaka 130. Babu yangu ambaye ametangulia aliishi na miaka 100, alikufa na miaka 135. Sasa Biblia inasema miaka 70. Ukiwa na nguvu ni miaka 80. Oh. Mimi bado natamani kiwa na miaka 100 bado uwe narukaruka kama ndama nikihubiri. Sema amina. Haleluya. Ukiamini 70 utaenda na 70, shauri yako. Mwambie mwenzako nakataa kufa mapema. Kwa jina, sema amina. Kuishi maisha marefu ni poshoni yako. Ni Mungu amesema kwamba utaishi mpaka uzeeke, ukufe ukiwa umekamilisha uzee wako. Alafu anasema nitaondoa ugonjwa katikati yako. Sema amina. Mtu aliyebarikiwa analindwa. Ulinzi ni pamoja na magonjwa. Maana magonjwa yakija kwenye mwili wako ina maana hauna ulinzi. Lazima ukatae ili Mungu akuwe na ulinzi ndani yako. Na nikasema hivi, si tu wakati mwingine unaweza ukapigwa na vitu kwa sababu wewe humtii Mungu ama kwa sababu umetenda dhambi. Wakati mwingine ni kukosa ufahamu. Ndio maana unaambiwa tamani maarifa, na maarifa ni kulijua neno la Mungu, kulitamani. Na hakuna siku utasoma neno la Mungu sema nimesoma Biblia nzima mara kadhaa sasa nimechoka. Neno la Mungu ni jipya kila wakati. Sema amina. Neno la Mungu linakupa ufunuo wa kila wakati. Lazima likupatie ufunuo wa maisha yako, wewe unavotoka na unavokwenda. Kwa jina la Yesu unatembea ukiwa jasiri.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie haufi leo wala kesho. Hebu sema hafi mtu hapa. Kwa jina la nani? La Yesu. Unafungiwa harusi leo, mama anashika mimba, mzee anaondoka. Mungu hayuko hapo. Anasema baraka zake achanganyi huzuni nazo. Sema amina. Akitamka baraka lazima uzifurahie. Kitu ambacho kimetushinda sisi wa Kristo, hatujui kudai ahadi zetu mbele za Mungu. Mungu mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Isaya 43:26, anasema nikumbusheni, nikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ni kitu gani unaeleza? Ni kama Hezekia alivyoeleza Mungu, unaniambiaje nikufe na mimi sijaenda kinyume na wewe? Kama ni mayatima nimewasaidia, kama ni sadaka nimetoa, kama ni kuhubiri nimehubiri, naenda wapi na mimi bado ni yangu? Mungu akaangalia kwenye faili akakuta ni kweli, maana mbinguni kuna faili nyingi za mienendo yako.
Unaongea imerekodiwa. Unavyokaa na mke wako inarekodiwa. Unavyokaa na mume wako inafanyaje? Inarekodiwa. Kanisani unaendaje? Unamwabuduje Mungu? Ina rekodi. Ndio maana Biblia inasema kwamba nikaona na vitabu vingi. Kwa hivyo una record. Ushaenda kwa city council? Hapo ushaenda kwenye ofisi ya city council? Ama ofisi yoyote tu unakuta ina mafaili ya hata hii ministry iko na headquarter ambayo iko na mafaili ya makanisa yote. Sema amina. Kwa hivyo ukienda kule mbinguni kuna faili la vile unaongeaga. Unakaaje na jirani yako? Sema amina. Unatoaje sadaka zako? Unamwabudu Mungu kivipi? Unawaheshimuje watumishi wa Mungu? Unampenda Mungu kiasi gani? Rekodi ipo. Kwa hivyo Mungu alikuwa anakumbushwa na Hezekia, kumbuka. Alingoja Isaya akatabiri, akasema wewe tabiri, maliza uende. Alivyoenda akageukia kutana akamwambia Mungu kumbuka. Hebu sema kumbuka. Sema kumbuka. Sema amina. Kwa hivyo usikubali kufa kabla wakati wako. Wewe umebarikiwa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nafikiriaga Mungu, nasema huyu Mungu Bwana. Mungu atusaidie sana. Sitaki tuendelee tena hapo. Hiyo tu nimeiguzia guzia tu. Tunaenda number 4. Number 4 inasema hautakopa, utakopesha. Wangapi wanajua madeni ni laana? Wamenyamaza pasa. Hawanyoshi mkono, wanadaiwa hawa. Leo madeni yetu tunayafuta leo. Kwa jina la nani? Hakuna kitu kibaya kama deni. Unaweza ukawa hata mtumishi wa Mungu ukakosa ufahamu na ukawa una kanisa kama hili na ukadaiwa. Mimi nilikataa madeni 2003. Nakumbuka mtumishi wa Bwana ambaye aliniombea nikapona. Ile andiko alilishika, alisoma. Mimi nasema hauna haja ya kushika maandiko yote kwenye Biblia. Unashika kaka andiko kamoja tu kale umesikia. Kesho uongeze kingine. Sema amina. Akasema Biblia inasema Mungu aliambia Waisraeli, mtakaposikia sauti yangu na kutii na kuyatunza maagizo yangu na kuyafanya, akawaambia vile atawabariki mpaka uzao wao utazaa kahaba, yani utazaa watoto waliobarikiwa. Sema amina. Makondoo zako zitabarikiwa. Yani ukienda kwa mtumishi unakuta kondoo zake zina upako. Ukiingia hata kwa pusi ya nyumba ina upako. Si useme amen? Yani kila kitu alichonacho kina upako. Power of blessing. Mwisho akamwambia hautakopa. Mungu anajua kukopa ni kubaya. Na kwa bahati mbaya kuna kukopa ingine ambayo ni spirit. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nilikataa kudaiwa hiyo miaka na mpaka leo sijawahi kudaiwa. Mimi usinione nimesimama hapa nasema ukweli. Na nasema ili kusaidia, na siringi, na kama naringa naringa kwa ajili ya Yesu. Mimi nimebarikiwa. Sema amina. Nimebarikiwa na kila ninayekutana naye akikaa kwenye himaya yangu anabarikiwaga. Ukiingia kwa nyumba yangu ikiwa ni binti, hata ukiishi huko lazima uolewe. Harusi inafungwa. Sasa umeona mabinti nimekaa nao karibu wote wanaolewa na harusi. Mpaka mtu anasema natamani kwenda kuishi kwa hiyo nyumba ya mchungaji. Nikienda huko nitaolewa. Sema amina. Unabarikiwa, pesa inakutembelea. Haleluya. Mwambie mwenzako, hebu jiangalie leo. Kuna watu hapa miaka yao itarudishwa nyuma. Hata kama ulikuwa na miaka mingi, Mungu anairejesha nyuma kama tai.
Amina.
Anasema akusamee dhambi zako, aukomboe uhai wako na nini? Na kaburi. Ni kitabu gani kinasema? Zaburi 103:3. Is it true? Hebu sio tuandike hapa. Usije ukasema nimezeeka mimi siwezi kupanda ndege niende Guangzhou. Utaenda na ulete container na ujenge nyumba.
Amen.
Unajua imani haiangalii umri, haiangaliagi majira, haiangaliagi season. Imani inavunja milima. Yesu akasema ukiwa na imani kidogo unaweza hamisha hata nini? Milima. Hebu sikia pale. Nasema akusamee maovu yako yote. Number 1, si ulimpa Yesu maisha? Si umesamehewa? Anasema akuponya magonjwa yako yote. Ni bibiliko kuishi bila ugonjwa.
Amen.
Sikiliza nikupe siri. Mkristo uliokoka, hata wakisema kwamba kuna magonjwa yametokea kulipuka, haupasi kuwa na uoga. Shikilia imani. Sema inipati. Si useme amen. Kuna siku moja Yesu alisema nikirudi duniani nitaipata imani. Aliwaza. Ni kama alikuwa na shaka na sisi. Maana alikaa na watu akaona vile ambavyo imani zao ziko chini.
Mungu atusaidie. Sisi tutaibeba imani. Sema amina. Imani haina sarakasi. Ukienda kuhubiri kanisa lenye imani, kama umezoea kutoatoa mapepo kila mahali, ukiona watoto wanaangushwa wanaangusha, unaweza ukaenda kwenye kanisa ukajaribu kuangusha watu ukakuta wanakuangalia tu, unafikiria ni kama hao watu hawakuelewi. Sio hawakuelewi, wamekomaa.
Amen.
Si useme amen. Kama kuna pepo la kweli ndio linaondoka. Unajua kuna zingine naangalia anasema hizi za kutengenezwa tu. Mtu anatengenezwa mpaka kiinua mikono anasema Ngai ndio hiyo naiona. Anasema akuponya magonjwa yako yote. Twende mbele. Aukomboa uhai wako na kaburi, haufi leo wala kesho. Sema amina. Akutia taji la fadhili na rehema. Haleluya. Anakutia taji la fadhili na nini? Na rehema. Anakurehemu. Sema amina. Anakurumia. Haijalishi ulifanya dhambi kiasi gani. Ulikuwa mchawi sawa, ulikuwa malaya sawa, ulitoa mimba sawa, ulikuwa mlevi sawa, lakini rehema zake zinakuwa juu yako. Anakufanya upya, unakuwa newborn.
Amen.
Sema amina. Mwambie mwenzako mimi si wa zamani. Wajukuu wanasema niye tiwa tene. Naguo. Mimi si wa nani? Ukiamka asubuhi sema mimi ni kijana. Unajua Biblia inasema kwamba kuna watu wanapata shida kwa sababu ya vile wanavyojio. Usijione mnyonge. Tembeaga kifua mbele. You are son of God. Sema amina. Wewe si mwana wa binadamu, ni mwana wa nani? Ulikuwa wa binadamu, damu ya Yesu ikakununua. Ulikuwa mwana wa binadamu kweli, na mwanadamu amelaaniwa tokea pale bustani ya Eden. Lakini ulipompa Yesu maisha, mwanadamu wa pili Yesu akakubai ama akakununua kwa damu yake, ukaitwa mwana wa Mungu. Uzao wa Mungu unakaa ndani yako. DNA ya Mungu inakaa ndani. Anasema akutia taji la fadhili na rehema. Tuendelee mtu wa Mungu. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa nyuma kama hey, najua hata kanda zile za zamani tu watu tunaikaga, kama kuna muziki unaupenda una rewind. Hebu sema narudisha miaka yangu nyuma. Sema narudisha nyuma kwa jina. Wamama ndio wako na hiyo neema kukataa uzee. Ukimuita madhe anakuambia uliniona mimi ni mama yako. Wamama wapigi hiyo makofi mazuri. Wana hiyo neema kukataa uzee. Neko kane atea. Si ni hivyo? Pastor, wamama wako na hiyo neema. Ukimuita madhe anakuangalia na sura mbaya, unamshusha hali yake, unamuondoa kwa soko, huna adabu. Sema nakataa kwa jina. Mtu aliyebarikiwa hazeki mapema. Sisi hapa wengine tumefika nusu karne, lakini ukituangalia ni kama watoto wadogo. Kitu kinakuonyesha tunawaka kamvi, lakini ukiniangalia niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Nisikilize. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 15 mstari wa 4 mpaka wa 6. Nasema hutakopa, utakopesha. Hebu sema sitakopa, nitakopesha. Yaani Mungu anachokifanya leo, anaondoa madeni yako.
Amen.
Na anayaondoaje? Akuondolei madeni, uende uambie mtu Mungu amenilipia madeni. Anafanya miujiza ya kifedha. Chochote unachodaiwa utaenda kukilipa kwa miujiza. Alafu Mungu anaanza afresh na wewe. Kata kuwa na roho ya madeni kwa jina la Yesu. Mimi sidaiwi, nasema kweli, mbingu zikishuhudia na shetani anajua, hakuna siku nitadaiwa.
Amen.
Nilikataa na nikaamini. Tena naambia pastor, hata benki, hata serikali inadaiwa, hiyo ni yako. Serikali yangu ya mbinguni huwa haidaiwi.
Amen.
Wewe kama unategemea serikali ya huku duniani utabaki hapo. Ndio maana unakuta watu wa dunia wanasema haki yetu, na mtu aliyeokoka yuko pale, haki yetu. Mungu anakuangalia na shindo, huyu naye huyu mnarudi kwenye zile enzi za kina Sauli ama za kina nani? Wakati wa Israeli walikataa kutawaliwa na Mungu, wakataka mfalme wao. Mungu akawaambia vile mfalme atawafanya. Lakini Mungu amebadilisha system. Sasa tuna ufalme mwingine ambaye ni Yesu. Ndio maana ukiona mchungaji yeyote ameenda kwa siasa, huyo alipotea. Maana ufalme wetu si wa hapa.
Yesu alikuwa anajaribiwa sana ili aonekane kana kwamba amekuja kuingilia siasa au la. Maana hata Herode alikuwa na shida, alijua Yesu akikua tu atatoka kwenye kiti chake, Yesu aingie. Lakini kumbe Yesu amekuja na system nyingine. Siku moja akamwenda kumjaribu, akamwambia Yesu, ni halali kulipa kodi? Akawaangalia akajua washenzi hawa. Akawauliza, hii hebu leteni pesa yenu hapa. Akamwambia sura na chapa hii ni ya nani? Wakamwambia ni ya Ruto. Yesu akamwambia ya Ruto mpeni nani? Ruto. Na ya Mungu mpeni. Maana yake alijitenga, alijiseparate. Akasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Kwa hivyo Mkristo yoyote hategemei serikali ya dunia, anategemea serikali ya mbinguni. Serikali ifilisike, hatufilisiki. Sema amina. Kile kitu tumekosa ni imani. Mimi hata waseme petroli itapanda ifike 5,000 lita moja, nitabai. Sitaweka gari yangu kwa mawe. Maana wakipanda na Mungu anapanda na sisi. Haleluya. Tunaliambia pasa, kama hujajenga huko uendako hutakuja kuweza kujenga, simenti itapanda. Nikasema itakuwa na mimi nimepanda kabla yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana limiti. Usimwekee Mungu mipaka. Nataka uamini leo mimi nitakuwa nikitawala na nitamiliki. Mtu ambaye anatawala na kumiliki huwa hadaiwi. Maana vitu vyote viko katika uwezo wake. Haleluya. Hebu soma mtu wa Mungu. Inasema haleluya.
Lakini hawatakuwekwa maskini kwenu.
Sasa hapo sikia, kuna watu wanasemaga Yesu alisema maskini mnao siku. Mimi nakwambia hii Biblia ukiisoma kuna mahali utasoma ukufe. Na kuna mahali utasoma uwe hai. Kuna mahali utasoma uwe maskini. Kuna mahali utasoma uwe, kwa sababu kuna wengine wanakuambia Biblia inasema hata walikuja zamani wakatuletea wokovu ya kutembea na miguu. Eti ukiona mtu anatembea na Prado ni Freemason. Kwa hivyo anapeleka injili na miguu. Ukionekana ume nyumba nzuri, ulishaikaribisha mtu nyumbani kwako akakuta una TV ya inches 100. Unaona mpaka anakaa na wasiwasi. Ukitoka tu kwenda kujisaidia anaanza kukemea kwa ndani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana ameona hapa ameingia kwa shetani. Sasa nauliza, shetani alitoa wapi vitu? Kitabu cha Zaburi 24 nasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya baba yetu.
Haleluya.
Kama baba yako ni vya kwake, ni vya kwako.
Haleluya.
Wacha nikutolee mfano mmoja mzuri. I think iko kwenye kitabu cha Luke chapter 12 from verse 15 kama sijakosea. Usiseme, usiende kwanza hapo, tutasoma hapo. Kuna watu wawili walikuwa watoto wa tajiri. Mmoja akaangalia akasema, yaani tukienda shambani, wafanyakazi wakienda shambani na sisi tunaenda na wao. Wakibeba mawe na sisi tunabeba. Akasema no. Babangu kama ni tajiri na mimi lazima niishi maisha mazuri. Akaenda akafuata babake akamwambia, we, wana kiongoke kweli we. Nataka unipe mali yangu iliyoniangukia, acha mchezo. Na alikuwa na haki ya kudai. Shida yule mimi namuitaga huyu ndiye alikuwa mwerevu. Tofauti yake ni vile alikula vibaya. Ndio maana hata Wakristo wengi wanakuja leo, wakiingia kanisani wakibarikiwa wanatoka nje ya kanisa. Kwa hivyo watu kama hao wako mpaka leo. Biblia inasema kwamba akatoka akaenda akala na makahaba, akamaliza kula na makahaba, akakula, akatamani, akaona nguruwe vile zinakula, akatamani kula na hizo nguruwe, akasema hapana, nitawezaje kula na nguruwe na kati nyumbani kwetu wanakula na kusaza? Wacha nirudi kwa baba yangu, hata kama sitaitwa mwanae, niitwe tu kama mtumwa poti ya mbali. Akarudi. Aliporudi babake akampokea, akamvalisha mkufu, akamvalisha nguo nzuri, akamtengenezea ndama, akaita marafiki zake waje washerekee. Ndugu yake akiwa kule shambani akasikia watu wanapiga kelele, akauliza hizo kelele nasikia ni za nani? Wakamwambia ndugu yako aliyekuwa amepotea amerudi. Akarudi akakuta baba yake na watu wengine hapo wanasherekea na wanamshe. Akaenda akamwambia baba yake, mimi nimekaa na wewe siku zote baba yangu, sijai kula kitu yako hata moja, sijai kukuharibia, lakini mwenda wazimu amechukua hizi pesa zako akaenda akakula na makahaba. Amekuja umemchinjia ng'ombe, uje umemchinjia, umemfanyia sherehe kubwa, na mimi hujanifanyia chochote. Baba yake akamwambia, huyu alikuwa amekufa na amefufuka, lakini sitoshe, si vyote nilivyo navyo viko katika uwezo wako. Kumbe unaweza kuwa kanisani miaka mingi kama maskini na pesa na utajiri unao, ni kuona uoni ama kukosa ufahamu. Basi aliambiwa vitu vyote si viko katika uwezo. Natamani hilo andiko mliweke mahali tutalisoma. Sema amina.
Ni 15. 15 verse 11.
Utarudi pale. Nasemaje? Asante. Soma mtumishi wa Mungu.
Luka 15:11.
Luka 15:11. Okay. Fungua tusikie. Nadhani itakusaidia hii. Ndio usije ukawaza.
Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali iliyo urithi wangu."
Si Biblia inasema sisi ni warithi kwa pamoja na Kristo. Kwa hivyo huyu aligundua kwamba mimi sifai kuwa kama watumwa, sifai kuishi kama wafanyakazi. Nafaa niwe na gari langu nitembee nalo. Nafaa niwe na nyumba yangu. Shida si kuchukua, shida ni kutumia vibaya. Endelea.
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kubwa iliingia katika nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kubakisha, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba.
Kwa hivyo Ngoja kidogo, simi hapa tu. Kwa hivyo Mungu wetu ni mzuri, hata kama umeharibikiwa, ukijirudisha tu anakupokea. Huyu Mungu ni mzuri, eh? Hana kinyongo. Mwambie mwenzako kama kuna mahali ulianguka, yeye rudi tu. Sema amina. Endelea.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Endelea tu.
Ya, nirudie tena hiyo.
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako, endelea mbele sasa.
Okay, 20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa bado mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Wakaanza kufurahi, eh?
Basi yule mwanawe mkubwa alikuwa shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na nderemo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia ndugu yake, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena akiwa mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani.
Ujue huyu ndio alikuwa mjinga. Hebu sema alikuwa mjinga.
Alikuwa mjinga.
Yaani yeye bado anafanya kazi kama wafanyakazi wengine, anateseka, ni mtumwa kama watumwa. Yaani wewe ni mwana ndani ya nyumba ya tajiri, alafu unakuwa kama watumwa. Ni kosa kubwa.
Kosa kubwa.
Sema sitakosea tena.
Sitakosea tena.
Usikae kama mtumwa, wewe ni different na kule ulikotolewa. Ehe, endelea. Akamjibu baba yake akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii? Wewe endelea kutumika tu, alafu hauna gari, hauna nyumba, maisha mabaya ndio yanakusumbuka, madeni ndio hayo. Okay, sawa. Wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nisherekee na rafiki zangu. Endelea mtu wa Mungu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Bwana Yesu asifiwe. Vyote nilivyo navyo. Imagine huko na baba yako hapa, magari imekaa kwa parking, hauna time ya kuchukua. Wewe ni kutembea tu barabarani na miguu, na magari umeacha kwa parking, mashamba yako wewe hauna shamba. Sema nakataa Kwa hivyo huyu alikuwa mwerevu, lakini kosa lake ni kula vibaya. Mpendwa, unapoingia kanisani, Mungu akikubariki, kumbuka aliyekubariki, kumbuka mahali ulitoa baraka zako. Mungu akasema, angalia, usipokuwa utakapokuja umekula, umeshiba, umewanda, ukajenga manyumba, ukawa na makundi ya makondoo, alafu ukaja ukanisahau mimi Mungu. Lakini utanikumbuka kwa sababu mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Maanake baraka ndio inaleta nini? Utajiri. Hebu sema baraka huleta utajiri. Na Mungu akikutajirisha haukopi, unakopesha. Sema amina. Rudi pale tulikuwa, mtu wa Mungu, ile kitabu cha Deuteronomy. Mmepasahau? Wamekumbuka eh? Okay, ehe. Lakini hawatakuwapo maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli kweli, atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki. Sema nitamiliki. Kwa hebu kanyaga hapo, sema nitamiliki. Sema amina. Nasema iwe urithi wako. Mungu anaambia Waisraeli, na Israeli wa leo ni mimi na wewe.
Haleluya.
Haleluya. Mwambie mwenzako waliobatizwa na Kristo, sema waliobatizwa na Kristo ni uzao wa Ibrahimu. Hakuna cha mtu wa mataifa wala Myahudi, wote ni wa Kristo. Haleluya. Aha. Endelea. Kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo ya haya yote nikuagizayo leo na kufanya. Endelea. Nasema kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini utakopa tena, utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Leo unakuta biashara nyingi ni za wachawi wanaoitwa Freemason, wanaoitwa Illuminati, lakini Mkristo aliyejazwa na Roho ni maskini. Tena kibaya zaidi, hao ma Freemason ndio wanatukopea hela kwenye biashara zetu, ndio wanakukopea mali. Sema nakataa. Mungu alikuita utawale. Abrahamu asili yake ni nani? Adam mwanadamu asili yake ni ya kutawala. Kitabu cha Mwanzo chapter 1 verse 28 anasema akawabarikia, akawaambia nendeni mkatawale nchi, mkazae, muongezeke, mkaitishe nchi, mtawale vya mbinguni, vya duniani na vya majini chini ya dunia. Kwa hivyo asili yako na mimi ni kutawala, hautakopa tena. Sema amina. Katika zile laana Mungu aliacha, ukisoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 hiyo alitamka baraka mpaka mstari wa ngapi? Wa 14. Ukianzia 15 anazungumzia kuhusu laana. Hicho kitabu kinaorodhesha magonjwa, kinaorodhesha umaskini, kinaorodhesha mpaka utaoa mke na mume mwingine atalala naye. Hizi vitu unaonaga mpaka unasikia watu wanachitiana, ni laana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba ukisoma mstari ule wa ngapi? Wa 43 mpaka 45, kuanzia sura ya 28, 43 mpaka 45. Kuna mahali Biblia inasema kwamba wakati ambapo utakuwa umekataa njia za Mungu, unashika tu ile point ya kwanza. Unapokwenda hapa nakwambia wewe adui yako atakukopesha. Sema nakataa. Kwa hivyo Mungu asili yetu alivyotuumba ni kutawala na kumiliki. Yaani Mungu anakupa baraka ambazo zina control kila eneo. Anahakikisha hata kwenye biashara yako hakuna deni. Sema amina. Unajua deni, wengine mpaka hapa unaweza ukaangalia simu, unamtumia mtu simu pesa, unataka kumbariki. Unasema leo nimemkumbuka fulani, acha nimtumie 1000. Unamtumia alafu anakupigia simu akwambia, "Hey pastor, nimeona umenitumia lakini Fuliza nilikuwa nadaiwa. Fuliza imebeba." Simu alionayo ni mkopa, mkopa. Iko na Fuliza ndani. Nyumba anadaiwa. Kazini anadaiwa. Unaniambia Mungu anahitaji wewe hivyo. Leo ni siku yako ya kusema naondoka kwenye hiyo eneo. Sema nakataa kwa jina, mtawala hadaiwi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie mwenzako, hebu niangalie leo. Mwambie vile unavyoniona leo, kesho utaniona vingine. Mungu anakuchange leo, anakupa sura mpya. Hata maadui akikutazama atakuogopa, wachawi kukutazama atakuogopa. Just believe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali 22 verse 7.
Bwana Yesu apewe sifa. Madeni ni mbaya. Mimi kabla sijaokokaga, wacha nikupe siri. Wakati niliokoka, mimi niliokoka nikiwa nimefilisika kabisa, nimeisha. Hata nyumba ambayo nilikuwa naishi Dandora ilikuwa inafungwa. Nakumbuka nilikuwa natoka Dandora na mguu mpaka Gikomba. Na wakati huo kulikuwa michuki haijaingia, ilikuwa ni ile magari unashindiliwa. Kwa nawapakia kwa foto unashindiliwa kama mahindi. Wangapi wameshindiliwa kwenye hizo gari? Sasa wewe ulishindiliwa bana. Ulikuwa unafanya hivi. Hata kama ni mama yako yuko hapo, ameshindiliwa hapo. Hawana adabu. Bwana Yesu asifiwe. Na natoka na mguu kutoka Dandora mpaka Gikomba. Na wakati nimeokoka sasa, nimekuja kuokoka, shida zangu zimeisha za magonjwa, lakini mimi kwenye umaskini ndio bado nateseka. Na Gikomba sina kazi nataka kufanya. Unajua mwanaume anatembeaga, anaenda anakaa mahali watu wanafanya kazi, at least anaweza akabahatisha. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikitaka kwenda Dandora nakosa nauli, najua hapa kimeumana, nachukua mate na paka hapa hivi. Mtu akiniambia nini nalia, namwambia sina fedha. Sasa kimeumana. Na najua kuna wakati nilikuwa naingia kwa Kenya basi, alafu likitembea, unajua mimi wakati ule hata mpaka sasa hivi niko vizuri. Nilikuwa nakimbiza gari narukia. Na hiki conductor akifika akikaribia nyuma na mimi naruka kanga naenda mbele. Alafu na mimi naona nimeokoka. Na nafikiri ni muujiza. Kumbe sio muujiza. Ni ujinga, lakini Mungu alinibeba tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Imagine hata conductor alikuwa akikosa kunifikia, pengine nimepanda gari na kuna kauli kadogo, kanauli kadogo hapa. Akikosa kunifikia, akikosa kunidai, nasema Mungu amenisaidia. Na kweli kuna wakati nilikuwa naingia kwenye gari, conductor ananikuta hapo, haniulize na niruka nauliza mwingine. Alafu nafika kanisa nasema na Mungu asante, leo umenifanyia muujiza. Wakati mwingine wa ujinga Mungu anautazama tu anakuhurumia juu anajua kuna kitu hujui. Ukweli ni kwamba unapaswa kulipa hela ya mtu, pasi kusema eti ni muujiza. Lakini Mungu anajua ujinga wako, anakubeba hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninaishi kwa hiyo hali, niliposikia haya mahubiri, wakati nilikuwa nadaiwa, wapendwa, Mungu alinibariki mpaka watu wakasema mimi ni Freemason. Na waliniita kabisa. Mimi nikaenda mpaka China nikaleta mzigo. Nikawa na maduka kadha wa kadha. Sasa hivi sifanyi, niliacha hizo biashara. Mungu alikuja Mungu alinifanya kama Petro. Petro anaambiwa wewe upate samaki, wewe peleka nyavu, zinaingia. Zinapoingia alafu anamwambia acha hapo nifuate. Hicho ndio Mungu alichonifanyia. Sasa hivi amenisaidia, nimenunua mpaka gari, nimenunua mpaka vyombo. Pastor hapa anajua. Nimenunua mpaka vyombo. Mimi nikiwa kanisani, mahali nimeenda kusikia neno, naona huyo pastor hana vyombo. Mimi ndio niko navyo. Lakini sikuwa na kiburi. Mimi wakati nilipona ukimwi nilijiweka kwa Mungu, nikamwambia Mungu, mimi haja yangu hata vyombo nilivyoenda kuvinunua sikununua nihubiri. Nilinunua tu ili nimuite pastor fulani ambaye pastor namjua. Nikamwambia wewe njoo dedicate hizi vyombo, wewe utakuwa unahubiri, mimi nishuhudie vile nilipona ukimwi. Hiyo tu. Kumbe kwa njia hiyo ndio Mungu ameniita na sina habari. Bwana Yesu asifiwe. Pastor kahubiri ile andiko akasema Mungu aliambia Waisraeli. Ile andiko liko kwenye kitabu cha, nafikiri kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Hebu tulisome. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28. Tuna mali tujasoma eh. Mnisamee, mimi nataka spidi. Haleluya. Hebu soma kwanza hiyo. Lakini kwanza rudi kwa hiyo nyuma tusipoteze point. Tutakuja kwa hiyo. Kumbukumbu la Torati kuna mahali panasema, I think mstari wa 7 kama mstari wa 13. Hiyo. 12, asante. Bwana atakufunulia hazina yake nayo nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako. Sio kwa mataifa, ni kwa nchi yake. Sema amina. Kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote. Hebu sema yote. Wangapi wanataka kuona biashara nyingi nyingi hapa? Usifanye biashara moja. Wacha nikupe siri. Mkristo usiwe mvivu. Mungu hawezi kukubariki. Niliona wajinga wengine wako town wanaambiwa bebeni simu weka juu. Pasa anasema naomba pesa ingie kwa M-Pesa. Huu ni ushenzi. Fanya kazi. Mungu hataki wavivu. Biblia inasema mtu mvivu anakuwa na njaa na naomba kwa jirani. Sema amina. Fanya kazi. Jaribu kazi yoyote na usidharau. Na kitu kinafanya watu wengi wanakosa kazi, especially wasomi. Wewe unakaa na document, eti umekaa na document nalo kwa mfuko, unaenda kutafuta kazi, ukikosa juu umezoea kuvaa tai na koti na kizungu mingi. Wachana hiyo. Una kizungu without money. Nenda kabebe zege. Uza mandazi, ficha kaela kadogo, save.
Sema amina. Mama, chukua watermelon, ununua 300 utapata 600 ama 500. 100 weka, 100 kula. Sema amina. Na usiishi maisha ya kifahari ambayo hujafikia, ishi maisha yako. Unakuta mtu eti hana kazi, ana simu ya 50,000. Huna adabu. Simu ya 20,000. Wewe ukija kwangu niambie na njaa, nakwambia kufa kabisa. Uza simu, fanya kazi. Usikasirike. Nani amenikasirikia? Woi. Bwana Yesu asifiwe. Uza simu. Kama ina 5,000, 10,000, anza kabiashara kadogo. Hiyo ma PhD na madigrii yako weka chini ya mvungu. Nikupe siri, matajiri wengi 90% ni wale ambao hawajasoma. Kwa sababu mtu ambaye hajasoma anajiangalia, hana kitu cha kutegemea. Anaenda kubeba mzege. Anajaribu kuuza mandazi. Anajaribu, kesho ana save, ana save, kesho unakuta amefungua kakibanda hapo hapo. Mahali anauzia sukuma unakuta amefungua kakaduka. Kesho kuta unakuta kamepanuka, kamekuwa ka supermarket. Siku nyingine unasikia amepanda ndege ameenda Guangzhou. Siku nyingine unasikia anajenga magorofa. Alianza na kitu kidogo. Usidharau kazi. Fanya kazi. Kwenye hiyo kazi, kwa sababu kuna nguvu ya baraka ndani yako, itakuelekeza kwenye mahali Mungu anataka ufanikiwe. Asema amina. Pigie Yesu makofi mazuri. Asema nakubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Why? Mungu anawaambia hawatakopa. Madeni laana inaweza kukutesa, lakini usije ukasema pasa mimi nina madeni, ina maana na laana, ni kukosa ufahamu. Inaweza kuwa si laana, ni kukosa ufahamu. Si leo umepata ufahamu? Sema amina. Hebu sema sitakopa tena, nitakopesha. Hata hizi vyama mnaingia, vingine ni vya kipepo, vingine vinakutoa kanisani. Unakuta pastor anahubiri, mama unaona ametoka na kakibeti anaangalia hivi, ameenda kwa chama. Hicho chama wakikopea milioni 1 utaweza kulipa 800, lakini hiyo 200 utashindwa, watakuja kubebea vitu. Maana vyama vingine vina mapepo ndani. Ninyi hamjui siri. Mwambie mwenzako elewa. Unakopewa pesa. Mimi siku moja nilikuwa nimepaki gari yangu mahali, nikaona kimtu kimenikuja hapo kwa gereji. Ameniletea ka kitabu. Pastor, na hakuniita pastor maana nijui, lakini fulani. Bali yako mzuri. Alafu naongea lugha nzuri. Tulikuwa kuna hii kampuni yetu inakopea pesa. Kwa hivyo tulikuwa ukitaka kufanya A, B, C na D within 2 hours and a half, tutakuwa tumekukabidhi pesa, bora tu tupatie loan book. Nikamwambia kosa moja umefanya, unaongea na mtu ambaye hakopei, anakopeshaga. Akaniangalia hivi akaniambia basi kama ni hivyo wewe beba tu, saidie mtu mwingine umwambie anaweza kuwa anahitaji msaada. Nikamwambia wewe nenda na msaada wako huko. Mimi si wa kukopa. Naweza kuwa sina chochote lakini mimi ni tajiri. Sema amina. Haya, tufungue kwenye kile kitabu kile tulikuwa tumetoka. Kitabu cha Mithali ile sura ya anasema tajiri umtawala maskini, si ndio eh? Naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Hata ulichelewa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Madeni yanakufanya unakuwa mtumwa. Unapigiwa simu mpaka unasikia unaogopa, mpaka wengine wanashikwa depression, wengine wanashikwa mpaka answers kwa sababu ya madeni. Yaani madeni yanaweza kukufanya ukafa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine kwa bahati mbaya, si kwamba Mungu hajawabariki, amewabariki lakini wana roho ya kukopa. Mimi kuna siku moja niliingia kwa mtego. Nikaona kasimu kanakuja hapa anasema eti mkopa. Eti ukikopa tunalipa tu shilingi 80 kila siku. Nikaambia mke wangu hizi vitu ni hatari. Hebu sema hatari. Ukishindwa kulipa wanakuzimia simu. Kata na ukomae, mwambie Mungu sitakopa. Nakwambia kwenye hiyo njia ya imani Mungu atafanya njia. Biblia inasema Mungu fanya njia pasipokuwa na njia. Mwambie mwenzako usiwe mtumwa. Wengine wanadaiwa mpaka makanisani, unaweka nadhiri na ulipi. Na hakuna kitu kibaya kama kudaiwa na Mungu. Kama kuna mtu ambaye anajua kudai na moto mkali ni Mungu. Anasema ukiweka nadhiri ni afadhali usiweke kuliko kutokuiweka usitimize. Is it true? Tusome hilo andiko tumalizie. Hata tuombe. Maandiko yako mengi. Kasoma kitabu cha Mhubiri ile sura ya 5 anzia mstari wa 4. Na ukipenda andika Kumbukumbu ya Torati 23 21 mpaka 23. Alafu hiyo maandiko ni mengi sana yanayozungumzia hiyo. Kumaanisha Mungu anachukia mtu anayesema. Kwa mfano, unaweza kuta ulikuwa kanisa lingine, ukatoa nadhiri, ukatoroka.
Ukifika hapa unaweka nadhiri, unatoroka. Sasa unadaiwa na Mungu madeni. Unaona mambo yako yanakauka, kumbe ni nadhiri zile uliweka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninamjua Mungu. Mungu ukiweka nadhiri sasa hivi, ukimwambia Mungu ukifanya hivi na mimi nitafanya, Mungu anakuwa mwaminifu sana. Tatizo ni wakati amefanya kwako kwanza, alafu unaanza kusikia shetani anakuambia unajua hujapeleka nywele saluni. Si unaona wa mama mwingine vile anajua kuvaa kitenge. Mzee, hujapeleka watoto wako shule. Shetani anakuletea hizo vitu. Wacha nikwambie, imani ni kujisacrifice. Wakati Mungu amefanya hivyo, peleka saa hiyo hiyo. Uachane na Mungu, alafu uone vile Mungu atafanya. Maana umehatarisha. Imani ni kuhatarisha. Hebu sema imani ni kuhatarisha. Ukitaka kujua, kasome kitabu cha Matthew chapter 14 anzia mstari wa 22. Wakati Yesu alipokuwa anafanya mikutano yake, alipomaliza ile mikutano alienda mahali kujificha. Kawaida yake akiomba, akimaliza kufanya mikutano huwa anaacha wanafunzi, anaenda kujificha mahali anaomba. Akaacha wanafunzi wake kando ya bahari. Wale wa jamaa wakaingia kwenye bahari. Walipoingia kwenye bahari, kukatokea misukosuko ya hapa na pale, na hawana mtu wa kuwasaidia. Na Yesu naye alikuwa ametoka mahali anatoka, anatembea juu ya maji. Wakamuona wakadhania ni mzimu. Lakini Yesu akamwambia, mimi si mzimu, mimi ni Yesu, njoo, msiogope. Petro aliposikia hivyo akasema, kama ni wewe Yesu, niruhusu nitembee juu ya nini? Ile sikuhatarisha ile. Akaanza kutembea. Hebu sema kutembea. Alipoanza kutembea, dhoruba zilipoanza kutokea, akaangalia dhoruba, akaanza kuzama. Unapoamua jambo usiangalie nyuma. Ukisema sitadaiwa, toka hapa na imani, nafanya kitendo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema lakini alipo umesoma. We, kuna ile nimesema isomwe, sio hiyo. Hiyo acha wakaisome wenyewe, please. Mhubiri chapter 5 verse 4. Nasema kuna balaa mbaya sana. Oh, sio hiyo. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Kumbe kuweka nadhiri usipoitoa we ni pumbavu. Sio pastor amesema, sio wasema nimetukanwa. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Tuendelee. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba hukukusudia. Kwa nini Mungu akasirishwe na maneno yako na kuiharibu kazi ya mikono yako? Unakuta wengine kazi zao zimeharibika kwa sababu kuna vitu waliahidi kanisani hawajafanya. Usidaiwe na Mungu, ni makosa. Fanya kile ambacho uliahidi, utaona Mungu akikutembelea. Lakini kumbuka, nguvu ya baraka imo ndani yako. Sema amina. Nataka uipokee kabisa, hata kama ilikuwa haipo itoke mahali iko, ingie juu yako. Andaa tu moyo wako, sema kuanzia leo ninaamini kwa neno hili nimekombolewa, sitakuwa maskini tena, mimi nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Nitakuwa tajiri, nitamiliki na nitatawala, na sitakopa, nitakopesha. Na kama nina deni litaanza kulipwa leo kwa jina la Yesu. Sema leo, wala si kesho. Leo ya Mungu italipwa kwa jina la Yesu. Magonjwa hayaruhusiwi kwako, umaskini hauruhusiwi, madeni hairuhusiwi, unless iwe ni Mungu amekuachilia kama test ya kukujaribu imani yako. Test inaruhusiwa, lakini kile ambacho Mungu hajaruhusu akiruhusiwi kukupata. Nataka nikwambie, ndani yako kuna nguvu ya kukataa. Kabla hatujakuombea, nataka ufanye maombi ya vita. Na waambie shetani, kuanzia leo hautanionea. Na useme kama kuna roho yoyote imepandikizwa ndani yangu ambayo Mungu hakuiweka, leo lazima iniache. You have power in you. Ndani yako kuna nguvu. Just believe. Sema amina. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako sasa. Funga tu macho yako kwa dakika moja tu na utafakari ni jinsi gani Mungu anakuona ndani yako kuna nguvu kubwa ya kukusaidia, lakini wewe hujaiona.